Mwezi Septemba tarehe 27 mwaka huu, bondia chipukizi Adam Azim yeye atapambana katika pambano lake la kulipwa dhidi ya bondia Rylan Charlton. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 20 ameshapigana jumla ya mapambano 6 huku akishinda mapambano yote 6, kati yao 6 mapambano 5 akishinda kwa KO. Amejiwekea malengo ya kuwa na historia kuwa bingwa wa dunia mwenye umri mdogo zaidi nchini Uingereza. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Boxer pamoja na mwakilishi wa kampuni hiyo na promota pia wa pambano hilo Ben Shalom, yeye alisisitiza kuwa na ugumu wa kupatikana kwa mpinzani wa Adam Azim, akisema kwamba alikuwa akihisi hivyo kwamba kutakuwa na ugumu wa kupatikana kwa mpinzani wake huyo, wakati wapinzani wake wa awali waliopigana naye bondia huyo wameonesha mchezo ambao kwa mujibu wake anasema si wa ushindani kwa bondia huyo. Sasa anaamini bondia huyu Charlton atatoa upinzani mkubwa katika siku hiyo ya Novemba 27. Huyu promota Ben Shalom ndiye promota aliyeandaa pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Liam Smith, pambano lililopigwa Liverpool, Uingereza Septemba 3 mwaka huu. Katika pambano hilo, kama unakumbuka msikilizaji, Hassan Mwakinyo alipoteza katika pambano hilo, na kwa mujibu wa bondia Hassan Mwakinyo, promota huyu ndiye amependekeza kuwepo kwa pambano la marejiano kati ya bondia Hassan Mwakinyo na bondia Liam Smith, pambano ambalo bila shaka litafanyika mwakani kwa mujibu wa Hassan Mwakinyo. Nikukumbushe kile alichokiandika Hassan Mwakinyo Septemba 4. Alisema kwamba kutokana na mchezo wa jana na kitendo cha refali kuwa unfair kwangu kimemlazimu promota Ben Shalom kutupa nafasi ya rematch na Liam Smith Januari 23. Aliandika hayo Hassan Mwakinyo Septemba 4 kabla ya siku nyingine kuandika kwamba atakuwa na mapambano mawili kabla ya kupigana na Liam Smith katika mechi ya marejeano. Sasa nimekukumbusha tu hayo ambayo aliyoshawahi kuandika bondia Hassan Mwakinyo kumuhusu promota huyu Ben Shalom, ambapo kama nilivyokuambia katika maelezo yangu ya hapo awali ni kwamba mtendaji huyu wa Boxer na mwanzilishi Ben Shalom anasisitiza kwamba mpinzani wa Adam Azim, namzungumzia Rylan Charlton, watakaopigana Novemba 27 mwaka huu, atakuwa ni mpinzani si wa mchezo mchezo kuelekea katika pambano hilo la Novemba 27 kati ya mabondia hao wawili Adam Azim pamoja na Charlton. Sasa kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa la Novemba 27 kati ya mabondia hao wawili Adam Azim pamoja na Charlton, Adam Azim yeye amelielezea pambano hilo akisema kwamba nimefurahishwa sana na pambano hili, nimekuwa nikingojea kwa hamu pambano hili kwa miaka mingi. Kila kitu kina wakati. Sasa Novemba 27 utakuwa wakati wangu bora zaidi. Charlton ni bondia mzuri, lakini nyie mtaona kitu ambacho nitamfanya siku hiyo Novemba 27, alisema Adam Azim. Kitu hatari zaidi ni kwamba Charlton anakuja katika uwezo wake halisi. Charlton anakuja katika uwezo wake mkubwa na halisi, ingawa Azim anaamini mbinu yake ya mguu wa mbele inaweza kumsaidia atapojitayarisha kuonyesha zaidi safu yake ya ushambuliaji. Anaweza kupigana, nina uhakika anapenda zaidi kupigana, lakini mimi napenda watu wanaotumia vizuri ngumi ya kulia na kushoto, kwa sababu mimi ni mpiganaji ngumi wa kweli, alisema Adam Azim. Pambano hili lililoandaliwa na kampuni ya Boxer kupitia kwa mwakilishi wake, mwanzilishi na mtendaji mkuu kabisa Ben Shalom, linatarajiwa kuwa na mabondia wengine wengi katika siku hiyo. Nikutajie tu kwa haraka haraka hapa mabondia wataopigana siku hiyo ni pamoja na Adam Azim ambaye kama nilivyokuambia atapigana na Charlton, lakini pia kutakuwa na pambano lingine kati ya Lawal atapambana na Juma, Richards atapambana na Shelly, Giley atapambana na Robinson, huku Hassan Azim yeye atapambana na bondia ambaye atatajwa hapo baadaye. Shinon atapambana na Rain na mapambano mengine ya kukata na shoka katika usiku huo wa Novemba 27. Hao ni mabondia watakaopigana katika siku hiyo ya Novemba 27, huku promota wa pambano hilo kubwa kabisa Ben Shalom akijitamba kwa kumpa mpinzani halisi bondia Adam Azim kutoka katika kampuni yake ya Boxer, akimpa pambano hilo dhidi ya Rylan Charlton. Na mara nyingi mapambano yanayoandaliwa na promota huyu yamekuwa yakiwapa sifa mabondia wake. Mabondia wake wanasema kwa sasa hawana kazi tena ya kutafuta mapambano, bali kampuni hii inawatafutia mapambano yaliyo mazuri zaidi. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho promota huyu kwanza Ben Shalom amekisema, lakini pia bondia Adam Azim ambacho amekisema? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.